Ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024. Leo ni siku maalum, siku ambayo kila mwaka inapofika tarehe hii Watanzania tunakuwa na kumbukumbu ya kukumbuka tarehe kama ya leo mwaka 1961 nchi yetu ilipata uhuru. Sasa nchi kupata uhuru ni tukio kubwa, ni tukio ambalo hiyo nchi haiwezi kuwa ni siku ya kawaida. Kwa hiyo ni utamaduni ambao umezoeleka kwa nchi yetu kila inapofikia tarehe 9 Disemba ya kila mwaka kuwa na sherehe ya kumbukizi ya huo uhuru katika taifa letu. Na mara nyingi siku kama ya leo imekuwa ni siku ambayo inakuwa inaongozwa au inaendeshwa na pilikapilika nyingi sana za sherehe katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kusherekea au kukumbuka siku ya uhuru wa taifa letu. Mara nyingi tumekuwa na maadhimisho makubwa ya kitaifa ambayo taifa huwa linaandaa sehemu maalum kwa ajili ya kukumbuka hiyo siku ya uhuru. Tunatumiaga uwanja wa Taifa na viwanja vingine. Mkuu wa nchi anapata nafasi ya kushiriki katika shamla shamla ya siku ya uhuru. Sasa kwa mwaka 2024 ni mwendelezo wa matukio hayo ya sherehe za uhuru kama ilivyo miaka mingine, japokuwa mwaka huu taarifa ambazo tunazo kwamba kuna mabadiliko kidogo yamefanyika. Sio mfumo kama inavyokuwa miaka yote, labda kuwa na ile sherehe pamoja. Nadhani safari hii wenye mamlaka wamefanya utaratibu mwingine wa kusherekea hii siku ya uhuru kwa kufanya shughuli mbalimbali katika ngazi za mikoa nchi nzima. Sasa sisi kama chama cha siasa tumeona ni vizuri tukiwa na utaratibu huu wa kuwa na neno la shukrani au neno la salamu ya chama kwa ajili ya kusindikiza hii siku maalumu ya uhuru wa nchi yetu. Na tumeona iwe hivyo kwa sababu itakuwa ni sehemu pia ya kufanya siasa, kwa sababu Watanzania wote nchi nzima wanajua leo tarehe 9 ni siku ya uhuru wa nchi yao, na kwa namna walivyozoea wamekuwa wakitarajia au wakisubiri kupata maneno fulani kutoka kwa viongozi mbalimbali wa nchi yetu, wakiwemo viongozi wa serikali kwa ajili ya kupata uzoefu wa hiyo miaka 63 sasa ya uhuru wa nchi yetu. Na mwaka 2024 tuna kwa mujibu wa uhuru wa historia yetu inasemekana kwamba inaonyesha huu ni mwaka wa 63 ya uhuru wa nchi yetu. Basi tukaona sisi tupate nafasi tuweze kutoa salamu za mwaka mpya. Mwaka mpya kwa maana ya mwaka mpya wa 2025, 25 ambao huu ni mwezi Disemba, tumebakia siku chache. Sasa watu wako kwenye pilika pilika za hizo sikukuu za Krismasi na mwaka mpya mwakani, lakini kwa sababu ndio tarehe ambayo nchi hii imepata uhuru na tarehe kama hii itafika tena mwaka 2025 wakati kuna matukio makubwa, kwa mfano tukio la demokrasia, tukio la uchaguzi wa nchi, uchaguzi mkuu wa nchi utafanyika kabla ya mwaka 2020, tarehe 9 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2025. Yaani na maana tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 ndio tarehe ya uhuru wa nchi ambayo ndani yake tumekuwa na tukio la uchaguzi wa serikali za mtaa ambao umefanyika mwaka 2024, tumefanya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Lakini pia tutakuwa tena na tukio kubwa la uchaguzi mkuu wa viongozi wa madiwani, wa bunge na urais tarehe 25 mwaka 2025. Yaani maana yake tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 tumekuja leo tarehe 9 ya mwezi wa 12 ambako ndio siku ya uhuru, siku tena ya uhuru, siku kama ya leo tutaizungumzia tena tarehe 9 Disemba ya mwaka wa 2025 wakati tutakuwa tushapita kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Yaani maana yake uchaguzi wa serikali za mitaa Umefanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, lakini tarehe 9 ndio tunasherehekea uhuru wa Tanzania bara iliyokuwa Tanganyika wakati huo. Lakini tutasherehekea tena tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 ikiwa tumeshapita kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa nchi. Yaani maana yake nini? Katika salamu za mwaka mpya za mwaka 2024 tutapaswa sisi kama chama kuzungumzia mambo mawili yote. Tutazungumzia namna ya uchaguzi wa serikali za mtaa mpaka tulipofikia kumaliza hiyo tarehe 27, lakini pia tutagusa vile vile uchaguzi mkuu ambao tunautarajia kufanyika, yani kuanza mwezi wa 6 mwakani, kuanza hizo maandalizi, na ikifika tarehe 25 mwezi wa 10, Mungu akipenda, tutakuwa na uchaguzi mkuu wa nchi. Sasa tukasema kama chama lazima tusiwaache bure, na nafikiri huu tutangaze rasmi kwamba ulikuwa ni utamaduni wetu, kila mwaka huwa tunafanya hivyo, lakini pia Watanzania wanatakiwa kujua kwamba sisi tutakuwa ni sehemu yetu kwamba kila inapofika tarehe ya kama leo kuwa na kauli kama chama na sisi kusindikiza hiyo miaka kufikia hiyo miaka ambayo taifa letu imekuwa limefikia. Sasa ukitazama kauli mbiu ya siku ya uhuru ya leo, yaani tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024, wanasema uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo katika taifa. Hii ni kauli mbiu ya serikali kwamba uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo katika nchi. Sasa kauli mbiu hii ina mambo mengi humu ndani, lakini tutatazama kidogo uongozi madhubuti maana yake nini, lakini tutatazama zaidi kwenye ushirikishaji wa wananchi, kwa sababu ushirikishwaji wa wananchi ni jambo ambalo lipo kwenye katiba. Ndio maana kwenye ile ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema wananchi, yani serikali itapata madaraka yake kwa wananchi. Sasa ukisikia neno serikali itapata madaraka yake kutoka kwa wananchi, maana yake hapo ndio ushirikishaji wenyewe. Yaani kwamba ushirikishwaji wa wananchi unasababisha, yani katika ushirikishwaji ndio hata kupata serikali yao inatokana na huo ushirikishwaji wao wananchi katika eneo lao. Na huu ni msingi mkubwa sana kwamba serikali inapata madaraka yake kutoka kwa wananchi. Lakini kauli mbiu tunasema ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo. Ni kweli, kwa sababu nchi haiwezi kupata maendeleo kama ushirikishwaji wa wananchi unakuwa mdogo. Nchi haiwezi kupiga hatua yoyote ya kimaendeleo kama ushirikishwaji utakuwa mdogo. Sasa hebu tuzungumze ushirikishwaji. Ushirikishwaji kwa mujibu wa kanuni zetu za asili katika taifa letu ni nini? Yaani ushirikishwaji ni maana yake ni nini? Tunashirikishwaje? Tunashirikishwa namna gani? Wananchi wanashirikishwa vipi katika kuleta maendeleo? Sisi kwa taifa letu tunashirikishwa kwa maana ya uwakilishi, kwamba mwananchi kushirikishwa ni ile hali ya huyo mwananchi kupiga kura, kuchagua mtu mmoja katika maeneo yao kwenda kuwa mwakilishi wao katika vyombo vinavyohusika. Kwa maana hiyo, hapa tafasiri sahihi kwamba ushirikishwaji wa wananchi kwa Tanzania ni ile hali ya wao wananchi kupiga kura ya kuchagua diwani au kuchagua mbunge, diwani ambaye anakwenda kuwawakilisha hao wananchi katika ngazi ya halmashauri, lakini mbunge ndio wananchi wanachagua huyo mbunge kuwawakilisha katika eneo la bunge. Sasa tutazame sasa kwa miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu. Je, hawa wanaoshirikisha, hawa watu ambao wanachaguliwa na wananchi katika ngazi zao kwenda kuwawakilisha katika ngazi zile za maamuzi, wanatimiza wajibu wao? Hii ni lazima tufike mahala tuzungumze, na hatuna namna nyingine, hatuna sehemu nyingine ya kuzungumza zaidi ya maeneo kama haya. Sisi tunaona kauli mbiu hii imekuja muda mwafaka. Imekuja muda mwafaka kwa sababu zaidi ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, ukitazama kiuhalisia huu ushirikishwaji wa wananchi unazungumzwa tu kinadharia, lakini kiuhalisia huko mtaani hauonekani. Kivipi? Kwa mfano, mbunge anakwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukitazama sheria na kanuni za kuonyesha hizo bunge au kwenye tafasiri ya sheria, bunge maana yake ndio chombo maalum kilichoundwa kwa ajili au kwa shabaha ya kutengeneza sheria zote katika taifa letu. Yaani bunge pamoja na kazi nyingine zote za kuishauri serikali na mambo mengine, lakini kazi kubwa ya bunge pia ni kutunga sheria. Sasa kutunga sheria kwa ajili ya nini? Tunatunga sheria kwa ajili ya kuzitumia katika taifa letu. Watumiaji ni nani? Watumiaji ni hao wananchi. Je, kwa maana halisi sasa ya huu ushirikishwaji, Hawa wabunge ambao wanachaguliwa na wananchi kule kwenye vijiji kule kwenye mitaa kule kwenye vitongoji kule ambako vituo vya kupiga kura ndio vinakuwa kule, hawa wanaopiga kura kuchagua huyu mtu mmoja anayeitwa mbunge, je, huyu mbunge katika kazi zake anashirikisha kweli wananchi wake katika jimbo lake? Yaani mbunge anapokwenda kwenye bunge, sheria inatungwa, mswada wa sheria umeletwa bungeni na serikali, yule mbunge anachangia katika hatua zote za kutengeneza hiyo sheria. Je, mbunge anashirikisha wale wananchi katika lile bunge, katika lile jimbo ambalo ametoka? Sasa kauli mbiu ya mwaka huu ndio sasa imetufanya tukumbushane vizuri kwamba kama mnasema uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo, maana yake sasa kila kiongozi anayetokana na kuchaguliwa na wananchi anatakiwa awajibike na neno hili la ushirikishwaji. Huu ushirikishwaji sasa tunataka tuuone kwa vitendo. Leo tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, nchi nzima tumeshachagua viongozi katika ngazi ya vijiji, ngazi za vitongoji, ngazi za mitaa. Hata kama kulikuwa na changamoto zote zilizojitokeza, lakini mwisho wa siku uchaguzi umekwisha na viongozi tumeshapata. Viongozi tumeshapata katika vitongoji, katika vijiji, katika mtaa. Sasa kwa mujibu wa kauli mbiu hii sasa tunataka viongozi waliochaguliwa katika ngazi ya vijiji, katika ngazi ya vitongoji, katika ngazi ya mtaa kusimama na kauli mbiu hii ya ushirikishwaji kwamba wanatakiwa washirikishe au wananchi katika hayo maeneo yao, ili sasa huu msingi wa maendeleo tuuone. Kwa sababu kwa miaka 64 ushirikishwaji wa viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji katika kule vijiji haupo kwa mujibu wa namna, kwa utaratibu na hali halisi ilivyo kule mtaani. Unaweza ukaona kama tunaongea siasa, lakini tujaribu tu kufanya hata research. Tafuta kwa mfano Dar es Salaam, hebu fanya sample, waandishi wa habari fanyeni tu sample, tafuta mikoa 10, hadi mitaa 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, mitaa 10 mkoa wa Dar es Salaam, alafu uone kuanzia tumefanya uchaguzi tarehe 27 sasa mwezi wa 11 na uongozi wao umekoma nafikiri mwezi wa 10. Sasa chukulia kuanzia mwezi wa 6 ya mwaka 2023 na 24, nenda mwezi wa 7, nenda mwezi wa no, mwezi wa 6, nenda wa 5, nenda wa 4, miezi mitatu. Nenda wa 3, wa pili, wa kwanza, miezi mitatu tena. Yaani hebu nendeni kutoka ile 2024 rudi nyuma mwaka mmoja au miaka miwili, muone katika hiyo mikoa 10, katika hiyo mitaa 10 kwamba ushirikishwaji wa wananchi katika ngazi ya mtaa umekuwa wa kiwango gani. Yaani kama utapata mtaa hata mmoja ambao kwa mwaka 2023 au 22 aliwahi kukaa na wananchi wake angalau vikao vitatu, unipige kidogo kidogo mpaka unitoe roho. Yaani unipige kidogo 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 mpaka roho inatoka, huwezi kuona hata mtaa mmoja. Maana yake wamechaguliwa kwenye ngazi ya vijiji, wamechaguliwa kwenye ngazi za mitaa, lakini hakuna ushirikishwaji wote. Vile vikao vilivyotajwa kwa mujibu wa kanuni wa uendeshaji wa serikali za mtaa havitaonekana, havionekani, na hakuna mtu anayejali kwamba kwa nini havionekani au nani ana monitor, nani anasimamia kuhakikisha kwamba hawa wenye vitu wa mitaa, vitongoji na vijiji wanashirikisha hao wananchi katika maeneo yao. Sasa kama tunaamini ushirikishaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo, maana yake kwamba haya maendeleo ili yapatikane ya ukweli yanayotokana na wananchi, lazima ushirikishaji huu uwepo. Kwa hiyo kama chama tumeona hatuna namna nyingine ya kuelezana jambo hili, ni hasa katika wakati huu wa sikukuu hii ya kusherehekea miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Na kwa sababu kauli mbiu imewekwa hivyo, tukaona lazima hilo eneo tulizungumze vizuri kwamba kama kweli wataalamu au mtu yoyote aliyependekeza hii kauli mbiu ya mwaka 2024 kwamba uongozi madhubuti, ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo. Sasa tunataka tuone huu ushirikishwaji kwa vitendo. Tumechagua wenye viti wa vijiji, tumechagua wenye viti wa vitongoji, tumechagua wenye viti wa mitaa. Tunataka sasa hao wenye viti wa mitaa na wa vijiji, huu ushirikishwaji uonekane katika vijiji. Na kweli ushirikishwaji ukionekana, migogoro mingi itakufa yenyewe, kama sio kupungua itaisha yote. Kwa sababu kama mwenyekiti wa kijiji ambaye ndio mkuu wa hiyo kaya inayoitwa kijiji, kama atakuwa na uwezo wa kushirikisha wananchi wake katika eneo lake, maana yake zile changamoto ambazo zinawakuta kwenye kile kijiji au ule mtaa watapata nafasi ya kuzijadili, na kwa kuwa na nafasi ya kuzijadili, maana yake watatafuta mtidawa wa kuzishughulikia hizo changamoto, ikiwezekana na kuziondoa kabisa. Kwa hiyo tunaona hili eneo la kwanza lazima tuliweke vizuri. Uchaguzi wa serikali za mtaa umekwisha, viongozi tumeshawapata, ila sasa rai yetu kama chama au ushauri wetu kama chama kwa serikali, tunataka mamlaka inayohusika wahakikishe kwamba wanawasimamia vizuri wenye viti wa vijiji, Wenye viti wa mitaa nchi nzima kwamba wanakwenda kufanya kazi zao kwa kufuata masharti ya sheria, ile sheria inayounda serikali za mtaa, lakini na hizo sheria ndogo ndogo wanazounda kwenye halmashauri zao zote, wahakikishe kwamba ushirikishwaji wa wananchi katika maeneo yao unakuwa wa kiwango cha 100%. Hii itasaidia sana kuleta maana halisi ya kauli mbiu ya mwaka 2024 ya kwamba uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo.